Habari za leo mwana SNS, popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Mahakama nchini Uganda imewafungulia mashtaka ya ugaidi watu 15 kwa madai ya kuhusika na mashambulizi ya bomu yaliyotokea mwezi Oktoba mwaka huu pamoja na Novemba katika jiji kuu la Kampala na maeneo mengine nchini humo na kusababisha vifo vya watu 9. Watu hao wameshtakiwa kwa kufanya makusudi na kinyume cha sheria, kutengeneza vilipuzi na kutekeleza mashambulizi hayo kwa lengo la kusababisha maafa na majeraha kwa watu nchini humo na kuwatishia raia. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, washukiwa hao wameendelea kuzuiwa na watarejeshwa tena mahakamani Januari 13 mwaka 2022. Novemba tarehe 16, mlipuaji wa kujitoa mhanga alijilipua karibu na kituo cha polisi katikati ya jiji la Kampala, huku mabomu mengine mawili yakilipuliwa katika barabara ya bunge na kusababisha vifo vya watu 7. Mashambulizi hayo ya mwezi Oktoba na Novemba yalikuwa ni kichocheo kikubwa kwa serikali ya Uganda kutuma jeshi lake mashariki mwa DRC kwenda kuwasaka waasi wa ADF wanaotuhumiwa kuhusika na mashambulizi hayo. Watu watano wameripotiwa kufariki dunia baada ya ndege waliokuwemo kuanguka Alhamis wiki hii Disemba 23 mwaka 2021 katika eneo la Shabunda katika mkoa wa Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ukungu kutokana na hali mbaya ya hewa umeelezwa kuwa ndio chanzo cha ajali ya chombo hicho cha usafiri. Kwa mujibu wa mkuu wa eneo la Shabunda, ndege hiyo ndogo kutoka kampuni ya Malo Aviation ndio iliyoanguka msituni dakika 6 kabla ya kutua katika uwanja wa ndege wa Shabunda. Ndege hiyo iliyokuwa ikitokea mjini Goma ilikuwa ikisafirisha bidhaa kwa sehemu kubwa vyakula katika msimu huu wa sikukuu. Kashombana bin Saleh ameelezea kuwa rubani kutoka Ubelgiji na rubani msaidizi, wafanyakazi na abiria mmoja ni miongoni mwa wahanga. Ameongeza kuwa ndege hiyo imepatikana karibu na kijiji cha Mupasa na sio katika kijiji cha Keisha kama ilivyotangazwa hapo awali. Akitoa rambirambi kwa familia za wahanga, waziri wa uchukuzi na mawasiliano katika mkoa wa Kivu Kusini, Almas Malumbi Matthew, amesema kuwa shughuli ya kutafuta kisanduku cheusi ili kubaini sababu za ajali hiyo zinaendelea. Siku 4 zilizopita, mwanamke mwenye ulemavu wa kusikia alifariki dunia baada ya kugongwa na ndege ndogo katika uwanja wa ndege wa Shabunda. Wakati huo huo, licha ya kukataa kwa kambi ya Kabila kuteua wawakilishi watatu ndani ya tume mpya ya uchaguzi, bunge la kitaifa limeidhinisha siku ya Alhamis ya Disemba 23 uteuzi wa watu watatu waliokuwa wanachama muungano wa Kabila lakini ambao walijitenga na muungano huo. Uteuzi wa watu hao umeibua mzozo mkubwa katika kambi ya rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo inapinga uhalali wa tume ya uchaguzi, yani CENI. Timu ya CENI sasa imekamilika. Kufika sasa wajumbe 12 kati ya 15 wa tume mpya ya uchaguzi ambao tayari wamejiunga na tume hiyo. Hakukuwa na mshangao wowote katika kikao cha siku ya Alhamis cha wabunge wakati majina ya watu watatu wapya yalipotangazwa. Bunge la Libya litakutana siku ya Jumatatu kujadili ratiba mpya ya uchaguzi baada ya kuahirishwa kwa uchaguzi wa rais uliokuwa ufanyike hii leo Ijumaa. Baraza la Wawakilishi limesema kwamba uchaguzi huo uliotarajiwa kumaliza mgogoro wa miaka mingi nchini Libya hauwezi kuandaliwa kama ilivyopangwa. Kwa mujibu wa taarifa ya afisa wa bunge, kamati mpya imeundwa ili kutayarisha ratiba za uchaguzi huo. Afisa huyo amesema kwamba huenda bunge likapendekeza kufanyika mabadiliko au kuteuliwa kwa serikali mpya ya umoja wa kitaifa kuchukua nafasi ya ile iliyopo hivi sasa. Maandalizi ya uchaguzi uliokuwa ufanyike hii leo yamekabiliwa na mizozo juu ya uhalali wa wagombea na pia kuongezeka kwa hofu juu ya ukosefu wa usalama. Libya imekuwa katika vurumai tangu kuangushwa kwa utawala wa muda mrefu wa Kanal Muammar Gaddafi. Aliyekuwa afisa wa polisi anayetajwa kuwa ni mahiri katika jimbo la Minnesota nchini Marekani amepatikana na hatia ya kuua bila kudhamiria. Polisi huyo mweupe Kim Potter alimuua Marekani mweusi Daunte Wright alipokuwa anamkamata katika eneo la barabara. Kijana huyo alikuwa na umri wa miaka 20. Afisa Potter alijiuzuru mara baada ya mkasa huo. Alimuua Marekani huyo mweusi kwa kutumia bunduki ya kweli, lakini amesema alidhania Alikuwa anatumia bastola ya kutia ganzi. Waendesha mashtaka walimshitaki Kimpota kwa kuua kutokana na uzembe. Mkasa huo uliotokea katika mwezi wa Aprili katika mwaka huu ulisababisha siku kadhaa za maandamano dhidi ya polisi katika taifa la Marekani. Hukumu yake inatolewa mnamo mwezi wa Februari na huenda akapewa adhabu ya kifungo cha miaka ipatayo 7 gerezani pamoja na kulipa fine. Serikali ya Ethiopia imesema majeshi hayatoingia katika jimbo la Tigray la kaskazini mwa taifa hilo. Waziri wa mawasiliano Legesse Tulu ameeleza kuwa majeshi ya serikali imepewa amri ya kuyashikilia maeneo ambayo wameyateka kutoka kwa majeshi ya jimbo la Tigray na sio kuingia ndani ya jimbo hilo. Mnamo wiki za hivi karibuni majeshi ya serikali kuu yamerejesha udhibiti wa miji kadhaa mikubwa na midogo katika majimbo ya Amhara pamoja na Afar na kuwafanya wapiganaji wa Tigray walazimike kurudi nyuma hadi katika jimbo lao. Uamuzi wa serikali kuu ya Ethiopia wa kutoyapeleka majeshi ndani ya jimbo la Tigray unaashiria uwezekano wa kusimamisha mapigano na kuanza kwa mazungumzo. Maelfu ya watu wameuawa kutokana na mapigano yaliyozuka mnamo mwezi wa Novemba katika mwaka uliopita kati ya majeshi ya serikali kuu ya Ethiopia na wapiganaji wa jimbo la Tigray. Umoja wa Ulaya uliokuwa umetangaza kuongeza muda wa kuendelea kuiwekea vikwazo vya kiuchumi nchi ya Burundi umeamua kuondoa vikwazo hivyo dhidi ya taifa hilo linaloendelea kupitia kipindi kigumu cha kiuchumi. Ripoti zinasema kwamba serikali ya Burundi hivi sasa inasubiri taarifa rasmi kutoka kwa Umoja wa Ulaya, huku afisa mmoja ambaye hakutaka jina lake kutajwa akisema ni habari njema sana kwa serikali ya Burundi. Umoja wa Ulaya ulikuwa umewekea Burundi vikwazo hivyo kwa miaka 5 kwa sababu ya visa vya ukiukwaji wa haki za kibinadamu na masuala ya kisiasa, na hivi karibuni iliongezewa muda baada ya kutokuwepo kwa mwafaka wa pamoja ndani ya umoja huo, lakini kwa sasa suluhu imepatikana. Duru nyingine zinasema kwamba hatua hii imekuja mara baada ya Rais Evariste Ndayishimiye kuonesha nia ya kuimarisha demokrasia na haki za binadamu baada ya mzozo wa mwaka 2015, hatua ambayo pia imesababisha kuanza tena kwa mazungumzo ya kisiasa tangu mwezi wa Februari. Hata hivyo, mbunge wa bunge la Umoja wa Ulaya Maria Arena anasema hatua ya serikali ya Burundi kumkataa mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa ingekuwa ishara ya kutoondolewa kwa vikwazo hivyo, lakini akaongeza kuwa uamuzi upo mikononi kwa baraza la mawaziri wa Umoja wa Ulaya. Na Korea Kusini imesema kwamba imempa msamaha maalum rais wa zamani wa nchi hiyo Park Geun-hye, ambaye alikuwa anatumikia kifungo cha muda mrefu jela baada ya kuhukumiwa kutokana na mfululizo wa mashtaka ya rushwa ambayo yalimkabili. Wizara ya Sheria ya Korea Kusini inasema msamaha wa Park unalenga kukuza umoja wa kitaifa katika kukabiliana na matatizo yaliyosababishwa na janga la virusi vya korona. Park alikamatwa na kupelekwa gerezani mnamo mwaka 2017 mara baada ya kuondolewa madarakani kutokana na kashfa ya ufisadi, hali iliyosababisha maandamano makubwa kwa miezi kadhaa. Rais huyu wa zamani wa Korea Kusini ataachiwa kabla ya mwaka huu kumalizika. Park ni rais wa kwanza mwanamke kuwahi kuchaguliwa nchini Korea Kusini. Uchaguzi ujao wa Korea Kusini unatarajiwa kufanyika katika mwezi wa Machi mwakani. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.